Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, kuelekea katika mchezo mkubwa siku ya leo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utaikutanisha timu kutokea katika nchi ya Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy katika nchi ya Botswana. Basi mchezo huo umepangika kufanyika majira ya saa 9 alasiri kwa saa za Botswana, lakini kwa saa za Kitanzania ni saa 10 jioni. Kuelekea katika mchezo huo, tunaona kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kimeweza kufanya maandalizi poa na kikijiamini kwamba kitapata ushindi katika nchi ya Botswana. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itapata ushindi mbele ya kikosi cha Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa, kisha tuambie kwa upande wako, tabiri matokeo ya siku ya leo kwenye sehemu ya comment, tuambie Simba Sports Club itapata ushindi wa goli ngapi. Kuelekea katika mchezo huo, Simba Sports Club itakosa baadhi ya nyota wake watano ambao ni muhimu sehemu ya kikosi cha kwanza. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Dennis Kibu, mchezaji anayofahamika kwa jina la Yusuf Mwilu, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude na mchezaji mwingine ni Chris Kope Mutshimba Mugalu na Pape Ousmane Sakho. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club siku ya jana kiliweza kufanya mazoezi poa na kuamini kwamba siku ya leo kitapata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Kwa upande wetu Top 5 Media tunaamini kwamba Simba Sports Club itaweza kufanya poa kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo inapeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa upande mwingine baraka zetu ziko sehemu ya kikosi cha Simba kwa sababu kufanya kwao vizuri ndivyo Tanzania inavyoonekana katika anga za kimataifa, na Simba ni miongoni mwa timu 10 ambazo hazikuweza kucheza mchuano wa awali na sasa wameweza kufuatia mchezo wa pili. Kwa upande mwingine tukielekea katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kinakwenda kuanza siku ya leo chini ya kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa na msaidizi Thierry Hitimana. Basi hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba Sports Club ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, wenyewe wanakuambia Simba ya kimataifa. Basi fahamu golini siku ya leo ataanza golikipa mwenye CV zake, golikipa mwenye uzoefu mkubwa na lango, golikipa mwenye kudaka, golikipa mwenye uwezo Aishi Salum Manula. Simba siku ya leo wanakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, ni moja mfumo ambao kocha Didier Gomes Da Rosa anaupenda kwa sababu una manufaa kwake. Kwa hiyo siku ya leo golini ataanza Aishi Salum Manula. Siku ya leo fullback namba 2 ataanza Shomari Salum Kapombe, moja ya mabeki ambao wana uzoefu mkubwa na ligi ya mabingwa barani Afrika na ni beki mwenye uzoefu mkubwa. Siku ya leo fullback namba 2 ataanza Shomari Salum Kapombe. Namba 3 ataanza Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 siku ya leo ataanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Joash Onyango, skipper, stopper, beki mwenye uwezo mkubwa sana. Namba 5 siku ya leo ataanza beki anayefahamika kwa jina la Pascal Sejiwaba, baba mwenye nyumba mwenyewe upenda kumuita hivyo watu. Lakini kama ukijua viungo wa chini wawili, yani namba 6 na namba 8 siku ya leo ataanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, mzee wa kukaba. Huyu ni mtu ambaye ana maki sana. Tadeo Lwanga siku ya leo ataanza namba 6 na namba 8 wake siku ya leo ataanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, mchezaji mpya wa kikosi cha Simba Sports Club mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa siku ya leo Pape Ousmane Sakho ataanza namba 8. Na kwa upande wa viungo watatu wa juu, yani namba 11, namba 10 na namba 7 siku ya leo kufahamu kwanza, namba 10 ataanza Lali Kamucha Chabwala, mchezaji mwenye uwezo wa kutumia mpira vizuri, mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana. Siku ya leo Lali Kamucha Chabwala ataanza namba 10 na namba 7 siku ya leo ataanza mchezaji mwenye uzoefu mkubwa Bernard Morrison BM3, mzee wa kukera, mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Siku ya leo Bernard Morrison ataanza namba 7. Namba 11 siku ya leo ataanza Hassan Dilunga, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Hassan Dilunga ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kurudi. Hassan Dilunga siku ya leo ataanza namba 11 na namba 9 siku ya leo ataanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Meddie Kagere MK14 kutokana na performance yake ambayo aliweza kuionyesha katika mchezo wa mwisho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, unamfanya Didier Gomes da Rosa kumwanzisha kwa sababu mchezaji ambaye anapenda kucheka na nyavu muda wote, ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Kwa hiyo siku ya leo hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo. Wachezaji wa akiba kutakuwa na Patrick Israel Mwenda, kutakuwa na Beno Kakolanya, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga, kutakuwa na John Bocco, kutakuwa na mchezaji Muzamiru Yasin, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy. Hebu tunaosha maoni yako, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu kwa kikosi hicho cha kwanza cha timu ya soka Simba? Je, wapata ushindi? Tulisha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.